Kwanza kitu ambacho kinachonikera, wewe haupo makini na masomo.
Kaka, mbona mimi nasoma vizuri tu?
Kama umeshindwa kusoma, akitokea mwanamume utakuja kuolewa. Tumeelewana?
Ah, kaka mimi siolewi.
Wewe
Sitaki kuolewa, nataka kusoma.
haya, unanisikiza mimi unisikilizi?
Sikusikilizi, mimi nataka kusoma, sitaki kuolewa.
Wewe huelewi shule, na hapa akitokea mume tuje tukuozeshe.
Mimi naelewa mbona kaka?
Mimi nataka nipate, sikilize wewe, mimi si ndo kaka?
Mimi sitaki kuolewa. Hata kama ni kaka, lakini mimi sitaki kuolewa kaka.
Mimi ndio kaka na mimi ndio kiongozi wa familia.
Sitaki kuolewa kaka, nataka nisome mimi.
Sasa tutaishi mpaka lini?
Sasa ukiolewa mali zangu mimi ndio utategemea utaishi maisha yako yote.
Hey, akitokea mwanamume kaleta mahari, umenielewa? Tunapata, tunakula, maisha yanaendelea. Sasa ataishi mpaka lini?
Ah, kwa hiyo nataka mimi niolewe, wewe upate hela za kula wewe.
Sasa rasilimali sipo hapa.
Wewe bana, mimi kaka sikubaliani nalo.
Kwani umri bado wa kuolewa?
Mimi bado umri wa kuolewa, bado nataka kusoma.
Utasoma lakini huelewi.
Mimi nataka kusoma. Sasa wewe unajuaje kama sielewi?
Kwani shida yako nini?
Eh? Mimi nataka kusoma, naendelea kusoma.
Subiri, haya, unasoma, unasoma, lengo lako uje kuwa nani?
Eh?
Uje kupata nini? Si pesa. Si ndio?
Eh.
Sasa sisi hapa tuko kijijini. Katokea mwanamume huko mjini anakuja ana gari yake mwenyewe, ashindwe kukuozesha.
Wewe mimi sitaki kuolewa bwana. Sitaki kuolewa hata kama ana gari lake, na mimi nataka nitafute mwenyewe.
Utaki hela. Utaki hela.
Sitaki.